Huu wa maeneo bunge. Tuko nafahamu mengi zaidi hapo baadaye, naye Irungu Kang'ata na vilevile Bwana Kasim Tandaza ambaye ni mbunge wa Matuga. Naam, tuangalie mengine ambapo maafisa wa usalama katika kaunti ya Pokot Magharibi wamenasa malori 22 ambayo yalikuwa yakisafirisha mahindi yaliyoagizwa kutoka nchini Uganda ambayo inasemekana kutokuwa salama kutokana na sumu ya aflatoxin. Mahindi hayo yaliagizwa kupitia eneo la Pokot Magharibi licha ya marufuku ya kuagiza iliyowekwa na serikali kwa mahindi kutoka Tanzania na Uganda.
Na sahizi Kenya, Uganda wamefunga boda yao kwa sababu ya maneno ya corona. Sasa tunashangaa wao wanashtaki malori haya, wanakuja kushika malori, wanashika mahindi na kupeleka kule, wametumia breakdown hata kuharibu magari ya watu wengine. Sasa hii lengo ya kuhakikisha hapa, sisi tunajua, ambayo kila raia anajua ya kwamba kuna ufisadi. Ya pili, hii ni kuua economy ya Pokot. Sasa tuko na njaa sana. Lockdown imefanya vitu hayajatoka Nairobi. Sasa watu watakufa njaa ikiwa hii mahindi imechukuliwa kwa polisi. Sisi tunajua kuna siasa ya millers ambao ni tycoons, matajiri, cartels wa Kenya. Wanataka kuhakikisha hakuna mahindi iko ground, hakuna waraia wanakula mahindi ya kawaida. Wanataka mahindi yao tununue ile ya hodari yenye hao wameunda na kuweka bei ya juu sana.
Imekuwa aje mahindi ikafika hapa na mahindi ya nani huko? Na kila mahali kuna roadblock. Ukitoka Kacheliba iko roadblock, Kitalakapeli iko roadblock, ukifika Kishoneti iko traffic. Mpaka ufike hapo umegharimika barabara yote mpaka fika hapa, alafu tena unanyang'anya mahindi. Watoto watakaa na hii mahindi sio ya Uganda, hii mahindi yote ni ya Kenya.
Kwa hivyo hii mahindi si ya Uganda, unataka kutuambia hivyo?
Ukiangalia mahindi ndani ni nyeusi, ukishaka ugali ni kali. Lakini ajabu ya kwamba County Commissioner ninampongeza, amefanya kazi mzuri katika kaunti ya West Pokot, kwa sababu ametuokoa sisi wale wanunuaji, ati tumepata mahindi bei rahisi, kumbe mahindi iko toxin ndani.
Kwa wale wanahusika na mambo ya kuangalia ubora ya bidhaa, Kenya Bureau of Standard, wachunguze waone kama iko sawa, ndio uweze kuingiza katika nchi hii. Nchi hii sio dumping ground ambayo watu wanalete vitu na sisi tunapokea na tujue hatari zake.
Kwingineko, baraza la wazee wa jamii ya Kalenjin Miot katika kaunti ya Uasin Gishu limekosoa vikali hatua ya kuagizwa upya mipaka ya kaunti hiyo inayoendelezwa na kuongeza maeneo bunge mengine matatu iwapo mswada wa marekebisho ya katiba ya mwaka 2020 utapitishwa.